Ana.
Akizungumza wakati wa zoezi la usafi katika shehia ya Kisima Majongoo, mbunge wa jimbo la Kikwajuni Mheshimiwa Hamadi Yusuf Masauni amesema kuwa zoezi hilo litaendelea katika shehia zote ndani ya jimbo lake. Pia amewasisitiza wananchi kushirikiana na kutunza mazingira, kwani chanzo cha maradhi ya kuambukiza ni kutokana na mazingira machafu.
Ili waweze kuhakikisha kwamba wana maintain hali ya usafi inaendelea. Lakini pia tumeweka utaratibu wa vijana ambao kupitia kituo cha Tai kuna vijana ambao wameandaa kikundi chao, wao watakuwa wakifanya kazi ya usafi takriban kila siku kwa kushirikiana na idara ya manispaa.
Mkurugenzi Manispaa ya Zanzibar Mheshimiwa Abudu Hassan Serenge amewaomba wananchi kubadilika na kuwashauri kutumia elimu ya afya inayotolewa ili kusaidia kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu.
Maandalizi ambayo tuliyafanya kwa kutambua kwamba masika yanakuja, tunataka tusafishe mitaro. Tumesafisha mitaro, maji yameingia maeneo ya Jang'ombe mfano, yameingia maeneo ya Chimbeni, watu wamejaliwa maji. Baada ya nusu saa au baada ya saa moja nyumba zote zimekuwa kavu. Haya ni maandalizi ambayo tutaendelea nayo na yatakuwa ya kudumu.
Wananchi walijitolea katika kushiriki zoezi hilo wamesema wameamua kufanya usafi ili kulinda afya zao.
Ili waweze kutunza mazingira basi mpaka washurutishwe, na ili tuweze kuweka mazingira yetu ya safi, basi tuwe na utii wa sheria bila shuruti.
Hapa ni mji mkuu huu, kila mtu anaotoka anafikia hapa, alafu ukikuta hali kama hii ya mazingira inakuwa haipendezi katika jamii. Ninawashauri wananchi waache kutupatupa taka ovyo, kwa sababu kila unapotupa taka ovyo na mlipuko wa kipindupindu unazidi, kiwango kinakuwa kikubwa.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.